Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwaambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, FM naipenda.
EFM. Kidogo tu.
Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuitegea sikio EFM popote pale ulipo. Mimi naitwa Veronica Frenki, ninayo furaha kubwa sana leo tunaungana pamoja katika ripoti ya leo ubaoni ndani ya EFM popote pale unapotusikiliza. Tupo na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Modesta na tumeanza nao toka siku ya Jumatatu na tutaenda nao, na nilikueleza toka mwanzo tunaanza mkasa huu. Huu ni mkasa moja mgumu kidogo, lakini kuna watu ambao naamini wamekusudiwa katika msimu huu kuweza kupata kitu. Yes, inawezekana si kundi kubwa la watu, walio wachache wanaweza wakawa wanaelewa hiki ambacho ndugu yetu Modesta anatueleza. Modesta ni Mtanzania mwenzetu na haya ameyapitia na shauku yake anatamani kuweza kushare na jamii waweze kujifunza kitu kupitia yeye. Nini hasa kusudi la Modesta kutueleza haya? Tunapozidi kusonga mbele katika ripoti ya leo hapa EFM, basi tutazidi kupata mwanga zaidi, na uzuri Modesta utapata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho akikizungumza kwa kinywa chake. Kuna mambo mazito mazito kidogo, pengine mimi naweza nikakuelezea usielewe vizuri, lakini yeye akizungumza pengine unaweza ukamwelewa kwa uzuri zaidi. Basi karibu sana leo, kwa sababu tunasogea mbele zaidi. Tunao Airtel Tanzania wanatupa nafasi katika ripoti ya leo, siku njema ya leo, na Airtel wametuletea kasi juu ya kasi, na hii ni Airtel Super 4G ambayo kwa hakika ni kasi zaidi. Kwa hiyo tuna download faster, tuna upload kazi zetu faster kwa sababu tumehamia Airtel Super 4G. Na wewe unaweza ukahamia Airtel Super 4G na kazi zako zikarahisishwa. Yes, kwa sababu kila kitu kinaenda faster faster. Lakini kama ulikuwa ufahamu, sasa hivi ukihamia Airtel na smartphone yako, basi unapata zile double data kwa miezi 6. Na hii ni kila unaponunua bando la internet ambayo utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukinunua 4G Pocket Wi-Fi, yes, hiki ni kifaa ambacho kinauzwa shilingi 75,000 tu za Kitanzania na kinapatikana katika maduka ya Airtel na Airtel Money Branch. Kwa gharama hiyo nimekutajia, utakaponunua kifaa hiki una ofa yako ya mwezi mzima, unapata GB 40 ambazo na zenyewe utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Na tunabadilisha laini zetu na kuwa 4G, na kila unapobadilisha laini yako kuwa 4G, basi una zawadi yako ya GB 7 ambazo na zenyewe utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Hii ni kasi zaidi. Yes, ni vitu haraka haraka, hakuna kuscratch, hakuna kustack. Yani mambo yanakwenda vizuri kabisa unapohamia Airtel Super 4G. Airtel the smartphone network. Katika maisha ambayo tunaishi, kila mmoja ana safari yake. Kuna watu wana safari ngumu sana na kuna watu wana safari nyepesi. Ndio maana kuna mtu mwingine anakuambia, mimi sina mkasa, yani si mambo mazito amepitia, yanaweza kuwa ni ya kawaida.
Lakini wako wenzetu ambao wanapitia changamoto hakika. Wanapopata nafasi ya kuweza kushia nasi, hakika inakuwa ni chachu na sisi kuweza kujifunza kupitia wao. Kuna watu wanapitia magumu. Kuna watu pia wanapitia mambo sio ya kawaida. Ukitazama kwa upande mwingine kama ya kufikirika vile, lakini ni yanakuwa yanatokea kwa uhalisia, ni ndo hayo ndo yanakuwa mapito yao. Hayo ndo yanakuwa maisha yao. Wakati mwingine hata wakizungumza tunasema ni nini huyu mtu anazungumza? Kwa sababu pengine ni kundi la watu wachache wanakutana na changamoto kama hizo. Lakini wako katika jamii zetu na wako wengine wengi ambao wanapita katika changamoto hizo ambazo sio za kawaida, na pengine wamekosa namna ya kuweza kutoka kwenye changamoto zao. Lakini kwa kupitia hawa ambao wamekuwa wakijitoa na kutueleza yale ambayo magumu magumu yasiyokuwa ya kawaida wanayopitia, inakuwa ni chachu kwa wengine kuweza kujifunza na kuwa msaada kutoka hapo walipo na kwenda hatua nyingine. Modesta anashare nasi na nilikueleza ni mkasa fulani mgumu, lakini hadi mwisho utazidi kuelewa zaidi. Jana tuliweza kufahamishana safari ya ndugu yetu anaitwa Modesta, akitueleza kuhusiana na kifo cha binti yake ambacho kilijeruhi sana moyo wake. Lakini kilichojeruhi zaidi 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 ni kifo cha mtoto wake, lakini mume wake kuto kushiriki mazishi. Hata nauliza ni wapi sasa ambako nimekosea mpaka mwanaume huyu aone ni tabu kuja kushiriki maziko ya binti yake. Na Modesta anasema tulienda kufanya msiba kwa kaka yangu na wakati mume wangu yupo, yani mimi sio mjane, ninaye mume, na taarifa za msiba nimezipokea nikiwa nyumbani kwa mume wangu. Naenda kumweleza, naziba masikio yake hataki kusikia sana, na hasa nikikumbuka pale tulikotoka, mazingira tuliyokutana, tulipoanza kupambana na maisha, tulipofanikiwa kuweza kujenga, hata kuweza kununua usafiri wa kwanza, mume wangu kupata mafanikio makubwa zaidi kwa sababu ya shughuli zake za madini alizokuwa anafanya. Niliyakumbuka hayo, lakini sasa hivi mimi nimekuwa ni mtu wa kuhangaika kila kukicha kuweza kutafuta haki, hata haki ya kuona watoto ilikuwa ikinisumbua sana. Modesta anasema mambo ya talaka ndio ambayo mume wangu alikuwa anataka. Lakini hasa ukimsikiliza mume wangu anataka kuniacha kwa sababu gani? Yaani kwa nini anataka tuachane? Yeye anavyosema, anasema hanitaki. Lakini neno hunitaki halijitoshelezi. Na sisi tumefunga ndoa kanisani, hii ni ndoa halali. Lakini sentensi ya mume wangu kwamba hanitaki, simtaki mwanamke kwenye maisha yangu. Lakini kwa sababu alikuwa na fedha nyingi, basi haki yake ilipatikana kwa kupitia fedha. Mimi nilizidi kuhangaika nipate angalau hata nafasi ya kuona watoto. Lakini mpaka mwisho zuio liliweza kutolewa, nisisogee kabisa karibu na malango ya nyumba ile ambayo tulijenga mimi na mume wangu. Nikae mbali, nisisogee kabisa. Na Modesta anasema lakini sikukata tamaa. Wakati wengine wananiambia sasa unahangaika nini? Mwanaume hakutaki. Mwanaume sasa hivi ameshakuwa na maisha mengine. Ameshapata mwanamke mwingine. Kwa nini usikubali kuachwa? Nasema ndio, naweza nikakubali kuachwa, lakini sikubali kutenganishwa na watoto wangu. Kwa nini nilizidi kutembea na makaratasi njiani, barabarani, niko huko nahangaika nipate haki. Lakini nikagundua haki kwa mtu maskini ni ngumu sana kupatikana. Yaani haki kwa mtu ambaye hana fedha ni ngumu sana kupatikana. Haki inapatikana kwa yule mwenye nguvu na mamlaka. Yule mwenye fedha ndo anaweza akapata haki. Kwa mazingira ambayo mimi nilihangaika nayo. Ziko nyakati niliambiwa faili langu halionekani. Nilienda miaka na miaka kuhakikisha napata haki, haki tu mimi ya kutokuwa mbali na watoto wangu. Na kwa sababu gani nilikuwa nang'ang'ania kuweza kupata haki ya kuwa karibu na watoto wangu? Sikujua ni nini hasa kilichomtokea mtoto wangu mpaka kuuawa. Nawaza wale waliobaki, je, wako salama? Wako katika mazingira gani? Lakini kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo na nikiendelea kuhangaika, ilizidi kufanya siku zisonge mbele na hakuna chochote nachokifanya.
Modesta akiwa anazidi kutueleza haya. Modesta anasema kwa sababu niliendelea kupambana hata katika mazingira ya kutokuwa na fedha, lakini bado niliendelea kuwafuata watu mbalimbali wanisaidie. Nilienda hadi kwenye mashirika mbalimbali wanisaidie mimi nipate haki kwa ajili ya kuona watoto wangu. Ndiyo mwanaume anitaki sasa hivi ana fedha nyingi. Sawa, mimi nimekubali, lakini nataka haki yangu katika hili. Nakumbuka mume wangu aliniambia siku moja baada ya kuweza kuonana naye, aliniambia unachokitafuta utakipata. Akaniambia, unajua unanisumbua na unafanya akili yangu kila siku kukaa kufikiria. Sitaruhusu akili yangu ichoke kwa sababu yako. Na mume wangu aliweza kunitamkia sentensi hii. Akaniambia utakufa. Utakufa kama alivyokufa mtoto wako. Modesta anasema sentensi ambayo iliniogopesha sana. Na nikamwambia kumbe unajua mtoto wetu alikufaje. Na siku zote mimi nimekuwa katika giza, na wewe unang'ang'ania kubaki na watoto, unataka na hao watende hivyo. Aliniambia sina muda wa kujibizana na wewe hata kidogo, ila endelea kunifuatilia. Nataka nikwambie utakufa kama alivyokufa mwanao, huku akitaja jina la binti yangu ambaye mimi ndiye nilienda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, na yeye akiwa yuko mbali akiendelea na mambo yake. Ziko nyakati mume wangu akaona mimi naendelea kuwa king'ang'anizi. Naona alikuwa anatamani basi bora nife ili abaki huru. Alituma watu na kuweza kunivamia, watu wa kuniteka. Lakini namshukuru Mungu katika mengi alizidi kunipigania hata kama nilikuwa nipo katika mazingira ya uhitaji mkubwa sana, uhitaji wa kifedha, uhitaji hata wa mahali pa kuishi, ndugu zangu wakiwa wananibeba, wakiwa wananisaidia, na magumu yote ambayo nilizidi kuyapitia siku hadi siku. Haya ni yale ambayo ndugu yetu anazidi kutufahamisha, mpendwa wetu anaitwa Modesta, katika ripoti ya leo hapa EFM.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo. Ah, jamaa, FM ninavyoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwaambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, FM ninavyoipenda.
EFM. Kidogo tu.
Hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Modesta akitueleza haya, nasi tukiwa Watanzania tukiyasikia ndugu yetu akiwa ameyapitia Modesta. Modesta anasema mimi kama mwanamke niliishi kwa furaha katika ndoa yangu kwa muda mchache sana. Katika nyakati za mapambano ambazo tulipambana, lakini pale pesa zilipoanza kuongezeka katika kiwango kikubwa zaidi, na hapo ndipo mabadiliko makubwa yalipoanza kutokea. Anatueleza anaitwa Modesta. Modesta anasema nimenusurika ajali mara nyingi sana, ajali za gari mara nyingi sana. Nakumbuka ajali zimekuwa zikitokea hata kabla ya mimi na mume wangu hatujatengana. Nakumbuka ndoto nilizokuwa nikiota kuhusiana na ajali kutokea, na kweli zilikuwa zinatokea. Ni kama sadaka zilikuwa zinaandaliwa ziweze kama sadaka zinaandaliwa ziweze kufanya jambo. Na hata mimi kuna ajali zimenikwepa kwepa, yani mpaka nasema ni Mungu ndiye amenisaidia hata kuwepo leo. Lakini Modesta anasema kitendo cha kuendelea kufuatilia yule mwanaume kutaka watoto kilizidi kunifanya niwe karibu na niendelee kupita kweli kweli kwenye mapigo. Modesta anasema nimeweza kuteseka kwa miaka mingi nikiwa nahangaika kwa ajili ya kuweza kupata haki yangu.
Lakini Modesta anasema zilifika nyakati na majira nilichoka, niliwategemea watu kunisaidia, familia kunisaidia, na kwa nyakati hizo familia upande wa mume wangu walikuwa tayari wameshakaa mbali nami. Familia yangu wakiendelea kuhangaika, lakini miaka ikawa imezidi, kwa sababu toka mtoto wangu amefariki ilipita miaka 7 nikiwa bado naendelea kupambana kwa ajili ya kuwachukua wale wengine, na huku yeye akiendelea kufanikiwa zaidi na zaidi, na kikubwa akisema ninaharibu mambo yake, hawezi kuishi na mimi, hawezi kunitaka. Lakini Modesta anasema majira na nyakati yalipofika, baada ya kipindi chote hicho, ulifika wakati nilisema lazima niweze kuanza maisha mapya, lazima niweze kuanza maisha mapya. Na Modesta anasema hapo ndipo nilipokutana na watu ambao nasema hakika waliweza kunisaidia. Modesta anasema tunaishi katika maisha ambayo wakati mwingine tunaweza tukawa tunapita katika changamoto au kuna vitu tunakuwa tunaviona kama ambavyo nilikuwa naona mimi, lakini unakosa kujua kwa nini uko katika hali kama hiyo, kwa nini unapita mazingira kama hayo ambayo unapita. Unajikuta kwa muda mrefu unaendelea kuhangaika, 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 kuonekana kichaa kwa mapito ambayo unapitia. Lakini Modesta anasema niliweza kukutana na watu ambao waliweza kunishauri na kunipa mwanga wapi natakiwa kupita ili maisha yangu yaweze kuendelea. Modesta anasema kitu kimoja tu ambacho ninaweza nikasema, watu hao niliokutana nao walikuwa ni watumishi wa Mungu na waliniambia kinachokusumbua zaidi ndani yako kuna wito wa kuweza kumtumikia Mungu, lakini zaidi uliingia katika ndoa ambayo haikuwa sahihi. Mashambulizi ya upande wa pili yalizidi kuibuka kwa sababu wewe kuwepo pale, uwepo wako tu uliweza kusababisha madhara kwa namna moja ama nyingine kwa mtu yule, na ili abaki salama ilikuwa labda kukuangamiza. Lakini kama kukuangamiza imeshindikana, basi ni kukuondoa uende mbali kabisa, na uende mbali ili msiwe na connection zozote. Na ndio maana zuio la watoto limetokea ili usipate nafasi ya kusogea katika mazingira yake. Wewe unaposogea katika mazingira yake, kuna vitu vinakuwa haviendi sawa, na ndio maana uliyaona mambo ambayo watu wengine walikuwa hawayaoni, na kuona kwako ndiko ambako kulikufanya wewe uweze kuondoka na ukawa si mama katika ile nyumba. Haya niliweza kuambiwa na mtu huyu sahihi ambaye niliweza kukutana naye katika kunipa mwanga nini hasa ambacho kiko ndani yangu. Modesta anatueleza haya. Lakini zaidi pia Modesta anasema hii kanifungua macho na kukumbuka nyakati za siku za nyuma, mume wangu alikuwa akichinja kondoo kila baada ya mwezi. Lakini kwa nyakati hizo nilikuwa naona kuchinja kondoo ni kitu cha kawaida, lakini kila mwezi lazima achinje kondoo. Na anatuambia Modesta, na hii haikuwa mwanzo tulipokutana. Hii ilikuwa ni baada ya mume wangu kuanza kujihusisha kwenye biashara ya madini, baada ya fedha nyingi kuanza kupatikana. Hapo ndipo utaratibu mpya ukaanza kuchinja kondoo. Kila mwezi lazima kondoo achinjwe, kila mwezi lazima kondoo achinje. Lakini pia kumbukumbu zangu zikanikumbusha tarehe zile zile za kondoo kuchinjwa ndo zile zile za kila mwezi. Lakini naomba niseme kitu. Modesta anasema ukiwa una mke au mume mwenye mambo ya namna hiyo, pengine hata mtu anaweza akakwambia na usiweze kuelewa. Hata mimi sikuweza kuelewa nini maana hasa ya kuchinja kondoo kila tarehe tajwa. Lakini sasa niko na sasa hivi natafuta kuweza kujua mengi zaidi, namna gani naweza nikatoka na kuruhusu maisha mengine, nikatoka kwenye mataabiko ambayo nimetaabika nayo. Nilizidi kupata elimu zaidi ya namna ambavyo naweza nikaanza kuishi maisha mapya. Ndugu yetu anaitwa Modesta akizidi kutufafanulia hayo ambayo ameweza kupitia katika maisha yake.
Hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Modesta, na Modesta akiendelea kushia nasi haya ambayo ameyapitia katika ripoti ya leo hapa EFM. Modesta anasema, nilitafuta haki kwa akili zangu, lakini niliweza kushindwa kupata haki kwa akili zangu. Niliweza kutafuta utetezi, lakini sikuweza kupata majibu katika utetezi wangu. Kila kitu ambacho nilikuwa nafanya kiliweka zuio, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipoanza kufuatilia nini hasa napaswa kufanya, ndipo hapo nilianza kupata mwanga mpya wa maisha yangu na kumbukumbu nyingi kuweza kunirudisha nyuma na kukumbuka yale ambayo niliweza kuyapitia, ya kwamba kumbe naweza nikaanza maisha mapya. Modesta anasema, nilivyoweza kupata elimu ya kuhusu sauti ninazosikia na nini ambacho napaswa kufanya, nakumbuka niliweza kumwomba Mungu zaidi aweze kunisaidia ili niweze kwanza kuondokana na msongo wa mawazo, lakini kingine kuniondolea uchungu ambao nilikuwa nao ndani ya moyo. Nimetembea katika uchungu sana, miaka imeshapita mingi nikiwa niko na uchungu mkubwa sana, na mateso yale ambayo niliyokuwa nayapitia kila siku ndio yaliendelea kunifanya kuwa na uchungu zaidi. Lakini kutenganishwa, kuishi kama mwanamke ambaye sijawahi kuwa na mtoto, yani sijawahi kuwa na mtoto kabisa, hicho nacho kilizidi kunipa uchungu kila inayoitwa leo. Yani inapita miaka na miaka sipati kuwaona watoto. Naenda hata katika lile lango na kutazama, lakini watoto wanaingia wakiwa kwenye magari, wanatoka wakiwa kwenye magari. Moyo wangu ulizidi kuwa na uchungu. Kwa hiyo katika nafasi ambayo nilikuwa nimepata, niliweza kumwomba Mungu nisaidie niondolee uchungu ndani yangu. Wakati wote nilikuwa nikitoka na machozi, chochote ninachokizungumza ninatoka na machozi, kwa sababu ndani yangu kulikuwa kumejaa na kisasi pamoja na uchungu. Lakini namshukuru Mungu, kadri nilivyoendelea kujifunza namna ya kuweza kuishi katika maisha mapya, nilianza kuachilia ndani yangu na kutaka kuruhusu maisha mengine ambayo yanaweza yakawa mema mbele yangu. Na ndipo nilipoanza kushughulikia ule wito wangu ambao nilikuwa nimeitiwa, ambao sikuweza kujua toka mwanzo, wa kuweza kumwomba Mungu. Kwa hiyo nikawa naomba, yani mimi kazi yangu tu nikawa naomba, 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 namwambia Mungu, wewe ndio unajua, umeniruhusu nipite katika haya. Watoto niliowapata leo wamekuwa si watoto wangu tena, haki yangu yote nimeipoteza, sijapata chochote hata kile tulichoweza kuchuma na huyu mwanaume. Lakini najua wewe ni Mungu wa haki, ni Mungu ambaye hata kama nitakosa haki kwa wanadamu, haki nitaipata kwako. Utasimama upande wangu siku zote kama ulivyosimama toka mwanzo, hata kama sikujua lile kusudi ambalo umenifanya niwepo hapa duniani. Hayo ndio maombi ambayo nilimwomba Mungu asubuhi, mchana, jioni. Na nilizidi kufuatilia pia mwenzangu anaendeleaje. Na nilikuwa nasema kama ni kusudi ambalo lilikuwa ni mimi kutolewa sadaka, au niliweza kuonekana sifai na kuweza kufukuzwa kwa mazingira yoyote, na kama zile mali ni mali za haki, basi Mungu muongeze zaidi, lakini kama si mali za haki, basi Mungu simama na wewe utende haki. Haya ni maombi niliendelea kumwomba Mungu aweze kusimama, aweze kujidhihirisha, niweze kuona kwa macho yangu katika maisha yangu. Nakumbuka siku zilisogea nikiwa naendelea kumtafuta Mungu. Wakati huo imeshapita sasa miaka 10, sioni watoto wangu, sipati chochote. Yani mimi niko naishi kana kwamba hivyo, yani niko tu hapa mjini kama kwamba sijawahi kuolewa, sijawahi kuwa na watoto. Anatuambia maneno haya, anaitwa Modesta. Modesta anasema, nakumbuka siku moja katika hali ya kuendelea kuachilia kwamba mimi nilishaachwa. Yani mimi nilishaachwa na watoto nilishanyang'anywa na nimeshapambana miaka yote sijapata nafasi hiyo. Nilipowakimbilia watu mbalimbali kwa ajili ya msaada, angalau wanisogeze kwa watoto wangu, kushindikana. Sawa, hivyo vyote nimevipoteza, yani siko navyo, nimeshakubali, nimeshakuachia wewe Mungu. Kila kitu kiko mikononi mwako. Nakumbuka siku moja niliweza kuota ndoto. Anatuambia maneno haya, anaitwa Modesta.
Modesta anasema niliota ndoto. Niliota ndoto nipo katika chumba nikiwa peke yangu, nikiwa naomba. Namwomba Mungu kwa sababu moyo wangu ulikuwa umejawa na ibada tu, ni kumwomba Mungu kwa haya ambayo nimepitia, sikuwa na kingine cha kufanya. Ni maombi tu, ni maombi muda wote nikiwa namtafuta Mungu aweze kunisaidia. Kwa hiyo nikawa nimeota ndoto niko ninaomba katika hicho chumba. Wakati naomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba, niliweza kusikia sauti. Nilisikia sauti ikiniambia, kwani bado unatufuatilia? Mbona sisi tumekaa mbali na wewe? Mbona wewe bado unatufuatilia? Mbona bado unazidi kuharibu kazi zetu? Mbona bado unazidi kufuatilia maisha yangu? Ina maana wewe bado unaendelea kutufuatilia? Miaka mingapi imepita na bado unaendelea kutufuatilia? Mbona sisi tuliamua kukuacha? Niliweza kusikia sauti nikiwa katika maombi ikiniambia maneno hayo. Nakumbuka katika ndoto niliweza kusema, sitanyamaza, sitafunga kinywa changu, sitatulia, ni mpaka yale yatakapotimia, ni mpaka yale ambayo mlininyang'anya na mkanitenda yatakaporudi kwangu, na vile vyote nilivyovipoteza vitakavyorudi kwangu, ndipo mimi na nyinyi mkataba utakapoisha. Lakini kwa sababu bado nina vitu na wadai, sitaweza kunyamaza. Nikiwa katika ndoto sasa ambayo nilikuwa naota, lakini sauti ile ikaniambia hivi, kadri unavyoendelea kututafuta ndivyo ambavyo unasogelea hatari zaidi. Sasa hivi tutakuangamiza. Nakumbuka katika ndoto nikasema, kama mlishindwa kuniangamiza nyakati zile, sasa hamwezi kuniangamiza kwa sababu nimeshajua kweli ya Mungu. Nitapambana na nyinyi mpaka mwisho. Na hivi ambavyo mnasikia mapigo haya ni mapigo ya awali. Mtapigwa zaidi na mtaangamia wote, na hayupo hata mmoja atakayesimama. Wote mtaangamia, na nguvu zenu zitaangamia, na vitu vyenu vyote ambavyo ni vya kishetani vyote vitaangamia, hakitasimama hata kimoja. Hii ni ndoto niliota, nakumbuka nikashoa katika ndoto. Anatuambia anaitwa Modesta. Na sasa basi katika ndoto nikamshukuru Mungu kwa yote. Nikasema Mungu ana njia zake katika kunionyesha labda vita ndio kuamka tena. Lakini Modesta anasema basi nakumbuka niliweza kupokea simu na mtu aliweza kuniambia nina habari na jambo nataka nikwambie. Nami nikauliza jambo gani hilo nataka kuelezwa? Na ndipo Modesta anasema niliweza kupata habari nami natamani kuweza kushare nawe. Ni maneno ambayo ndugu yetu Modesta anatueleza. Nini hasa Modesta anataka kutuambia? Mimi nisiwe na mengi. Kesho tutaungana na Modesta, utamsikia kwa sauti yake mwenyewe akizungumza nawe. Nilikwambia hii ni simulizi ngumu kidogo, lakini kuna watu wanaelewa zaidi. Yes, kuna watu wanaelewa hiki ambacho Modesta anazungumza. Nikushukuru sana, lakini zaidi niwashukuru wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania kwa kutupa nafasi hamia Airtel Super 4G sana, na hasa nikikumbuka.